Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, utakuwa nami kwa matangazo haya kwa nusu saa nzima. Kwanza ni utangulizi wa habari tulizokuandalia hivi leo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia endelea na ziara yake katika baadhi ya mataifa ya Africa akiahidi uwekezaji wa kilimo na usalama. Waandamanaji waandamana DRC wakitaka walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka nchini humo. Mkuu wa shirika la maendeleo la Marekani Samantha Power asema msaada wa kimataifa unahitajika katika kukabiliana na baa la njaa huko Kenya, hasa eneo la Turkana. Naam, tunaanza na taarifa zetu kwamba waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amewahakikishia viongozi wa Misri kwamba watapata nafaka walizoagiza kutoka Russia. Akisema hayo alipoanza ziara yake katika mataifa ya Africa yanayotegemea uagizaji wa chakula kutoka nchini humo, akitupilia mbali lawama zinazotolewa kwa Russia katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na mwenzake wa Misri Sameh Shoukry.
One fake story which I would like
Hadithi moja isiyo ya kweli ambayo ningependa kutaja hapa, ambayo ni muhimu kwa eneo hili, ni ile inayoitwa shida ya chakula duniani, ambayo Russia inalaumiwa kwa uwazi kana kwamba shida ya chakula ilianza siku ambayo tulizindua operesheni yetu maalum ya kijeshi huko Ukraine.
on Russia as if the food crisis started on the day when we launched our special military operation in Ukraine. If anybody wants to be objective,
Ikiwa mtu yeyote anataka kuwa na malengo, anaweza kusoma takwimu kutoka kwa mpango wa chakula duniani na shirika la chakula na kilimo ambalo linaelezea ugumu katika soko la chakula. Kuanzia wakati wa janga la korona, baadhi ya mawasiliano na minyororo ya usambazaji iliathiriwa. Kisha Marekani na Ulaya wakaanza kuchapisha pesa kwa matrilioni ya dola na euro na kutumia pesa hizi kwa chakula na dawa na vitu vingine.
were affected. Then the Americans and Europeans started printing money by trillions of dollars and euros.
Ziara ya Lavrov inakuja wakati muhimu ambapo kumekuwa na makubaliano baina ya Russia na Ukraine Ijumaa iliyopita pamoja na Umoja wa Mataifa na Uturuki kwa lengo la kupunguza mzozo wa chakula duniani uliosababishwa na kuzuiwa kwa usafirishaji wa nafaka kutoka bahari ya Black Sea. Kati ya tani milioni 20 na 25 za nafaka zimezuiliwa kwenye bandari ya Ukraine tangu vikosi vya Russia vilipovamia Ukraine mwezi Februari. Maandamano makubwa ya kutaka MONUSCO waondoke nchini DRC yameanza leo mjini Goma, watu wakiandamana kufunga barabara na kushambulia ofisi za Umoja wa Mataifa za MONUSCO nchini DRC, ambapo watu wawili wameuawa na wengine zaidi ya 4 wamejeruhiwa kwa risasi za askari wa Umoja wa Mataifa. Austere Malivika anaripoti zaidi.
Wakiwa na hasira, wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza maandamano makali na makubwa dhidi ya Umoja wa Mataifa na kuomba kikosi chake chote cha MONUSCO kuondoka kwa haraka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wote wa Kongole tunasema MONUSCO irudie kwao. Baondoke, baondoke. Ifo baondoke tu, batoke kwao, hatuwapendi.
Hiyo tu hao watu naona wote wiko na nguvu, wanapenda MONUSCO iende na vifo viishe.
Tuko hapa katika baadhi ya barabara mjini Goma, barabara ambazo zimezibwa na wananchi wenye hasira wakiomba Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuondoka kwa haraka, miongoni mwao wakiwa ni wanawake pamoja na waendeshaji pikipiki.
Sie population ya Nord Kivu hatupendi MONUSCO, sie ba mama tunateseka sana, babwana wetu waisha kwa bashomere juu ba MONUSCO. MONUSCO kwa kula makuta ya Kongo bure, hatuwataki waende kwao.
Mauaji Beni, Butembo, Rutshuru, Kiwanja, banaleta mauaji pale, bako complice, batoke, hatuwataki kwa sababu sie population ya Bakongo tumeteseka sana na mauaji, baende kwao.
Baada ya kufunga barabara zote mjini Goma na kusimamisha shughuli mbalimbali za biashara, waandamanaji wamefika hadi kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa mjini Goma.
Sisi tunahitaji watoke, waondoke, waende kwao. Sisi tuna serikali yetu, hiyo serikali yetu itatutafutia amani, na sisi pia tutasapoti serikali yetu ili tupate hiyo amani.
Waandamanaji wametumia nguvu na kuzivamia ofisi za MONUSCO na hata wengine kushambulia ofisi hizo.
Ndiyo Lumumba alisema Wakongomani wenyewe ndio wataandika historia yao, na ndio leo ama kesho tutapiga goti hapa mpaka siku government yetu imalize hiyo mambo, na kama inawezekana government yetu iondoke kwa hiyo muungano ya mataifa ya unafiki. Hatutaki na tumechoka.
Hapa tuko katika
Askari wa Umoja wa Mataifa nao wamelazimika kutumia risasi kwa kujilinda na kulinda ofisi yao na kuwajeruhi watu watatu hadi sasa, wengine wawili wakiwa ni watoto wamefariki dunia, na waandamanaji wakishutumu Umoja wa Mataifa kuhusika na mauaji ya waandamanaji.
ine ni jeshi kutoka
Hadi sasa wafanyakazi wote wa Umoja wa Mataifa wakiwa wamejificha. Polisi na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likijaribu kuzuia waandamanaji bila mafanikio.
Umeumia kwa nini? Banapiga risasi moja hii hapa inagonga hapa. Na ingine hii hapa inatobola nguo. Unaona? Unaona?
Wananchi hao waomba masaa 48 askari wa Umoja wa Mataifa wawe wameondoka kwenye ardhi yote ya Kongo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Wakati hayo yanaendelea DRC, habari nyingine ni kwamba mkuu wa shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani Samantha Power amekutana na wanavijiji nchini Kenya katika kaunti ya Turkana leo, wakati anaendelea na ziara yake katika taifa hilo la Africa Mashariki ikiwa na lengo la kunusuru baa la njaa. Power ameeleza haja ya chakula nchini humo kuwa ni muhimu na ametoa wito kwa kimataifa kusaidia kupambana na baa la njaa katika eneo. Ni asilimia 15 pekee ya jamii katika kijiji cha Kachoda wanapata chakula kutoka kituo cha usambazaji. Kipaumbele kinatolewa kwa wanawake wenye watoto wadogo na watu wanaoishi na ulemavu. Makundi ya misaada ikiwemo shirika la chakula la WFP yameonya kuwepo kwa ukosefu mkubwa wa chakula katika pembe ya Africa kwa nchi kama Kenya, Sudan Kusini, Uganda, Ethiopia, Somalia na Djibouti kuwa haziwezi kupata chakula.
The needs here are so much greater than any one country can bear.
Mahitaji hapa ni makubwa sana kwa nchi moja kubeba. Juhudi kwa kweli ni kuhamasisha watu binafsi, sekta binafsi, serikali za kitaifa na jumuiya pana ya wafadhili kusaidia hapa.
Hapa tu peke yake ni maji. Kupata maji meshiba, kupata maji tu meshiba, kupeleka watoto yako hata shule, hata nyumbani yako nitajanga. Hii kitu ni muhimu kabisa.
Kuosha kuilisha na Mungu tu hata chakula imeisha, Mungu utategemea, wacha Mungu tu utegemee vile kwake. Hivyo.
Na hapa Marekani, White House imesema hali ya Rais Joe Biden inaendelea kuboreka baada ya kupimwa na kugundulika na COVID-19 mwishoni mwa wiki iliyopita. Wakati wa janga, Biden alipatiwa chanjo mbili za COVID na mbili za ziada, yani booster, ambapo wataalamu wanasema zimemsaidia rais kutoumwa sana. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Alhamisi iliyopita White House ilibaini kwa Rais Biden mwenye umri wa miaka 79 alikuwa amegundulika na COVID-19 na kuna uwezekano kwa amepata virusi BA.5 ambavyo ndivyo vimekuwa vikitawala katika maambukizi kote nchini Marekani hivi sasa.
Hey folks, guess you heard.
Nadhani mmesikia leo asubuhi nimepimwa na kugundulika nina COVID, lakini mimi nimepatiwa chanjo mbili na booster mbili. Dalili zangu si kali na kwa kweli nawashukuru kwa wasiwasi wenu.
White House inasema kuwa Rais Biden hakuwa na dalili ambazo ni kali sana za ugonjwa huo, na hiyo ni kutokana na chanjo alizopata.
This is a president who's double vaccinated.
Huyu ni rais ambaye amepatiwa chanjo mara mbili na amepata booster mara mbili na amepatiwa matibabu ambayo kwa kiasi kikubwa yanapatikana kwa Wamarekani wengi, na kwa wakati huu ana dalili ndogo za ugonjwa. Kwa kweli hii ni habari nzuri, na hii ni yote kwa sababu ya chanjo na matibabu ambayo yanapatikana kwa kila mmoja. Kwa kweli ni muhimu kwamba watu wajitokeze na wende kupatiwa chanjo na kupatiwa matibabu kama wakipata maambukizo.
Daktari wake Kevin O'Connor amethibitisha kwamba Biden ana dalili kiasi tu za ugonjwa huo katika barua ya White House ambayo imetolewa mwishoni mwa wiki. White House inaamini kuwa Biden ambaye amepata maambukizi pia amekuwa na mawasiliano na karibu watu 17. Jumamosi jioni, Dr. Ashish Jha anasema hakuna hata mmoja kati ya hao aliyegundulika kwa ana maambukizi.
Obviously, all those people have.
Kwa hakika watu wote hao wamejulishwa, wanafuata kanuni za CDC na tunaendelea kuwafuatilia.
Dr.
Biden kugundulika ana COVID kulikuja siku mbili baada ya jopo la CDC kwa kauli moja kupendekeza chanjo mpya kutoka kampuni ya Novavax. Chanjo hiyo inatofautiana na ile ya mRNA ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa inapatikana kote wakati wa janga. Kinyume na kuwapiga sindano ili kuzifundisha seli jinsi ya kutengeneza majibu ya kinga, Novavax ni sindano ya moja kwa moja ambayo ina protini. Ni chanjo kiasili kama mRNA ni mpya na wataalamu wana matumaini itawahamasisha wale ambao wanasita kukubali kupatiwa chanjo. Biden kugundulika na virusi vya korona kumekuja wakati shirika la afya duniani WHO limetangaza kusambaa kwa ugonjwa wa monkeypox ni dharura ya afya ya ulimwengu. Maafisa wa White House wanasema utawala wa Biden unafikiria kutangaza dharura ya afya ya umma ikiwa ni majibu kwa mlipuko wa monkeypox. Hata hivyo, hakuna uamuzi wa mwisho uliofikiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mataifa ya Africa sasa yanahimizwa kutekeleza ajenda zilizokubaliwa katika mkutano wa Kigali. Baadhi ya makubaliano hayo ni kutoa fedha za kuboresha hifadhi za Africa, kushirikiana na jamii katika kulinda na kurejesha asili na kubadili taswira na maono ya hifadhi ya Africa. Hubbah Abdi ana mengi zaidi kuhusu wito wa Kigali.
Nchi za Africa zimetoa mapendekezo kadhaa jinsi mataifa hayo yanaweza kulinda na kuboresha maeneo 8,500 yaliyohifadhiwa barani Africa. Kupitia wito wa Kigali wa kuchukua hatua pamoja na michango kutoka kwa wakuu wa nchi, mawaziri na wawakilishi wa mashirika ya serikali wamekubaliana kuchangia mfuko wa uhifadhi na kuanza kutekeleza wito uliotolewa.
So we cannot rely on tourism, which is most.
Hatuwezi kutegemea tu utalii ambao wengi wa wageni wanatoka mataifa ya nje kudumisha mfumo wetu wa nishati kwa maendeleo yetu, kudumisha kilimo chetu kwa raia wetu wa Africa ambao ni bilioni 1.3 na wanakadiriwa kuwa bilioni 2.2 ifikapo mwaka 2040. Hiyo haikubaliki. Ndio maana tunasema Africa inafaa kuamka.
Kama APAC ilivyohitimisha, vikundi tofauti vya maslahi katika ulinzi wa hifadhi vile amependekeza kukomeshwa kwa uharibifu wa mazingira asilia na kujenga siku zijazo ambapo watu wanaishi na kupatana na asili kwa kuhifadhi anuwai ya kibiolojia ulimwenguni.
Mkutano umekubaliana kwamba hizi sehemu ambazo zimetengwa ni lazima zionyeshe umaarufu katika uhifadhi na zilete faida, faida ambazo zinapatikana katika uhifadhi wa mali na pia uhifadhi wa ecosystem services kama maji, upatikanaji wa maji. Miji mingi kama Nairobi, maji mengi yanapatikana kutoka kwa Aberdares. Kwa hivyo huo ni muhimu, sio tu kwamba uhifadhi huu tunafanya kwa sababu ya wanyama, ndovu na simba na wengine, lakini katika well-being ule ina faida kubwa katika binadamu.
Wito wa Kigali unalenga kuongeza uelewa wa nafasi muhimu za mbuga katika kuhifadhi bioanuwai na kutoa huduma za mfumo wa ekolojia ambao unasimamia ustawi wa binadamu na maisha.
Ni kuhakikisha kwamba tumepunguza upotevu wa rasilimali ambao unaendelea kwa kasi kubwa mno, ambayo tunaita biodiversity loss. Na jamii ndio inakuwa mstari ya mbele, kwa vile hao ndio wanakaa na hizi rasilimali, wameitunza miaka nenda miaka rudi, na mpaka tuhakikishe wanapata faida ili waweze kuendeleza kuchunga hii rasilimali. Bila hao basi hii fedha ambayo tunaitumia katika mambo hifadhi haiwezi kuzaa matunda.
Ili kufikia lengo lake, mpango ni kufanya kazi na serikali, wafanya biashara, wawekezaji, mashirika ya kiraia yaliyopangwa, vijana, watu wa kiasili na jumuiya za mitaa.
Tumekubaliana pia kwamba kina mama wapewe nguvu zaidi katika uhifadhi, kwa sababu hao ndio wenye wanahusiana zaidi kwa kila siku. Mama wa Kiafrika katika hizo sehemu utapata huyo mama kila siku anahusiana na uhifadhi. Kama ni kuni ama kuchota maji, ni kazi ya mama. Kuna umuhimu sana sana wa kuhusisha vijana, watu ambao wako chini ya umri wa miaka 35. Hao ndio watakuwa tunasema youth is the future, lakini mkutano huu umekubaliana kwamba wakati wa kuhusisha hao watu ambao wako chini ya miaka 35 youth ni sasa, si kesho.
Katika Africa Mashariki, jambo kuu linaloangaliwa hivi sasa ni uharibifu mkubwa wa ardhi zenye unyevu, hasa kwenye mwambao wa Ziwa Victoria unaojumuisha mataifa yote matatu. Hubbah Abdi, VOA, Kigali, Rwanda.
Sasa kumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Niri moorupi khove nansi marupelehi khove niri momo vali ri moovuveliya.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia aendelea na ziara yake katika baadhi ya mataifa ya Africa akiahidi uwekezaji wa kilimo na usalama. Waandamanaji waandamana DRC wakitaka kulinda amani na walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO waondoke nchini kwao. Mkuu wa shirika la maendeleo la Marekani Samantha Power asema msaada wa kimataifa unahitajika katika kukabiliana na baa la njaa Kenya, hasa eneo la Turkana. Naam, katika sehemu hii ya pili tunaanza na taarifa kwamba moto wa msituni karibu na hifadhi ya taifa ya Yosemite umeunguza eneo la msitu ulio mkavu Jumapili huko California hapa Marekani. Hili likiwa ni tukio kubwa la moto kutokea kwa mwaka katika eneo hilo ambapo imewalazimisha maelfu ya wakazi kukimbia maeneo ya milima. Takriban wafanyakazi wa zimamoto 2,000 wamekabiliana na moto huo wa Oak wakitumia ndege na magari makubwa, kukiwa na hali ngumu inayojumuisha eneo lenye mwinuko, hali ya joto kali, kulingana na idara ya misitu na udhibiti wa moto California au Cal Fire. Wafanyakazi walioko katika eneo la tukio wanalinda nyumba wakati ndege zikipambana na miali ya moto kwenye vilele vya milima mashariki mwa jamii ndogo ya Jersey. Moto umezuka Ijumaa kusini magharibi mwa mbuga karibu na mji wa Midpens huko Mariposa. Myanmar imewanyonga wapinzani wanne wa serikali ya kijeshi, vyombo vya habari vya serikali ya Myanmar viliripoti Jumatatu. Wawili waliotajwa katika ripoti hiyo ni Phyo Zeya Thaw mwenye umri wa miaka 41, mbunge wa zamani kutoka serikali ya Aung San Suu Kyi aliyotimuliwa madarakani, na Kyaw Moe mwenye umri wa miaka 53, mwanaharakati mpenda demokrasia anayejulikana zaidi kwa jina la Ko Jimmy. Walishitakiwa chini ya sheria ya kupambana na ugaidi nchini humo. Hukumu ya kifo ilitangazwa Jumatatu. Wanaume wengine wawili walishitakiwa kwa kumuua mwanamke aliyeamini kuwa alikuwa mwanajeshi mtoaji taarifa kwa siri. Uamuzi wa kunyonga umezua ukosoaji wa kimataifa na maandamano, ikiwemo barua kutoka kwa Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Sen, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa mataifa ya kusini mashariki mwa Asia, anaongoza juhudi za kundi kujaribu kutatua mzozo wa Myanmar. Jeshi la Myanmar lilipindua serikali ya Aung San Suu Kyi iliyochaguliwa Februari 2021 baada ya chama chake kushinda kwa mara ya pili katika uchaguzi. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Zaidi ya watu 1200 wameokolewa katika bahari ya Mediterania katika muda wa siku chache zilizopita. Watu hao walitumia fursa ya hali nzuri ya hewa baharini kujaribu kufika Ulaya kutoka kaskazini mwa Africa. Uokoaji umetekelezwa na mashirika mawili ya kutoa msaada, walinzi wa pwani ya Italia na meli zingine za uvuvi. Watu watano walipatikana wamekufa na watu 674 wameokolewa kutoka kwa boti la uvuvi lililokuwa linatoka Libya. Mashirika ya uokoaji ya Ulaya yameripoti kuokoa watu zaidi ya 500. Watu wote waliookolewa wamepelekwa katika bandari ya Calabria na Sicily. China imesafirisha maabara yake ya kwanza ya Wentian kuungana na chombo chake cha angani cha Tiangong. Maabara hiyo inasafirishwa na roketi ya masafa marefu ya Long March 5B Y3 kutoka kituo cha safari za anga za juu cha Wenchang kwenye jimbo la kusini la Hainan. Hii ni safari ya 24 kwa China kuelekea angani tangu kuzinduliwa safari ya kwanza kusafirisha binadamu angani.
Maabara ya Wentian ni sehemu ya pili ya chombo cha angani cha China na ni maabara ya kwanza ya kisayansi. Wanaanga walio kwenye kituo cha anga wanatarajiwa kuingia kutoka chombo hicho na kuunganisha vyombo vya kufanya kazi na kufanya vipimo kadhaa wakiwa angani. Wapiga kura nchini Tunisia wanapiga kura ya maoni hii leo kuhusu marekebisho ya katiba yaliyopendekezwa na Rais Kais Saied na ambayo yamesababisha utata mkubwa nchini humo. Wakosoaji wa mabadiliko hayo ya katiba wanasema kwamba yanalenga kumwongezea madaraka Rais Kais Saied na kurudisha nyuma maendeleo ya kidemokrasia ambayo yamepatikana katika taifa hilo la Africa Kaskazini. Kura hiyo inaandaliwa mwaka mmoja baada ya Saied kuvunja bunge pamoja na kuwafuta kazi maafisa wake wa serikali. Hatua hiyo ilitajwa na wakosoaji kama mapinduzi, lakini ikasifiwa na baadhi ya raia wa Tunisia ambao walikuwa wamekasirishwa na uongozi wa kisiasa nchini humo kutokana na matatizo ya kiuchumi. Na rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametangaza rasmi kwamba atagombea urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Imesalia miezi mitatu kabla ya uchaguzi wa Brazil kuandaliwa. Chama cha Waliberali kimemuidhinisha Bolsonaro kwa mgombea wa urais katika mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika mjini Rio de Janeiro. Bolsonaro anatarajiwa kuungwa mkono na chama chake, ikitiliwa maanani kwamba amekuwa akifanya kampeni kwa muda wa miezi kadhaa. Anakabiliwa na ushindani kutoka kwa mwanasiasa wa siasa za mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva. Bolsonaro amesema kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa kati ya watenda mema na wanaotenda mabaya. Katika kampeni ya mwaka 2018 alijinadi kwa wapiga kura kama kiongozi mwenye uwezo wa kuweka mfumo thabiti wa kuheshimu sheria na kuimarisha ukuaji wa uchumi nchini Brazil.
Tukiendelea kuangalia taarifa za Russia ni kwamba nchi hiyo imesema itaendelea kuwekeza katika kilimo na amani katika mataifa ya maziwa makuu hasa Congo Brazzaville na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kufutilia mbali ripoti kwamba inapanga kudhibiti nchi zilizokuwa koloni la Ufaransa. Haya yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov akiwa Congo Brazzaville kwa ziara ya kidiplomasia. Mwandishi wetu Byobe Malenga anatupasha zaidi.
Lavrov ametembelea Congo Brazzaville katika siku ya pili ya ziara yake ya nchi nne za Africa akiwa na lengo kubwa la kuimarisha uhusiano mwema kati ya Russia na nchi za Africa ambazo zilikataa kuunga mkono kura ya Umoja wa Mataifa kuiadhibu Russia kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Amekutana na Rais Denis Sassou Nguesso nyumbani kwake mjini Oyo, kilomita 400 kutoka mji mkuu Brazzaville. Ahadi ya Russia kwa Congo Brazzaville ni kusaidia kupambana na makundi ya wapiganaji pamoja na kuimarisha uchumi wa nchi hiyo inayotegemea zaidi kilimo. Balozi wa Russia nchini Congo Brazzaville, Gergei Chekip, amesema ziara ya Lavrov na ushirikiano wa Russia na Congo Brazzaville ni wa manufaa kwa kila upande na wala sio kutaka kudhibiti nchi zilizokuwa koloni la Ufaransa, ikidai kwamba hayo ni madai kutoka kwa nchi za magharibi zinazoendeleza kile amedai kama vita baridi dhidi ya Russia kote ulimwenguni, hasa baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine.
Donc, ce sont les pays souverains qui...
Ni nchi huru zinazoweza kuchagua washirika wao. Maslahi ya Urusi na Ufaransa barani Africa hayapingani. Hatutaki kamwe kudhuru maslahi ya washirika wengine ambao ni muhimu na muhimu kwa bara hili. Ni udanganyifu potofu na ambao uko kwenye misingi ya vita baridi ya nchi za magharibi dhidi ya Russia.
On ne veut jamais nuire les intérêts des autres partenaires.
Котором вы упомянули и который произошел в Одессе, нет ничего в обязательствах, которые Россия взяла на себя, в том числе в рамках подписанных 22 июля в Стамбуле.
Congo Brazzaville ambayo ilikuwa koloni la Ufaransa ni mzalishaji wa mafuta. Nchi hiyo imekumbwa na mapigano kutoka kwa makundi yenye silaha tangu mwaka 1990. Katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ubalozi wa Russia umesema kwamba nchi hiyo ipo tayari kusaidia DRC kwa silaha ili kupambana na makundi ya waasi ambayo yanakuwa yamepigana na serikali hasa mashariki mwa nchi. Balozi wa Russia mjini Kinshasa, Victor Takmakov, amesema kwamba Russia ipo tayari kuipa DRC aina yoyote ya silaha ambazo jeshi lake linahitaji pamoja na maafisa wa polisi kwa ajili ya kujilinda. Lavrov anatembelea nchi za Africa wakati Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa anatarajiwa Cameroon, Benin na Guinea Bissau wiki hii, huku ujumbe maalum wa Marekani katika pembe ya Africa Mike Hammer akitarajiwa kutua Misri na Ethiopia. Byobe Malenga, VOA News.
Ni Jumatatu na kama kawaida tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunaye Idi Ligongo leo akiangalia yanayojiri viwanjani.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya mkutano leo na maafisa wa juu wa serikali na kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC kujadili Olimpiki ya 2024 ya Paris pamoja na ile ya walemavu. Waziri Mkuu Elizabeth Borne, dazeni ya mawaziri ikijumuisha wa mambo ya ndani, fedha na ulinzi, pamoja na mkuu wa polisi wa jiji la Paris walihudhuria mazungumzo hayo pamoja na mkuu wa kamati ya maandalizi ya Paris 2024 Tony Estanguet, vilevile rais wa IOC Thomas Bach. Walitarajiwa kupitia ajenda mbalimbali wakati ambapo mji mkuu wa Ufaransa unajiandaa kuwa mwenyeji wa michezo hiyo katika kipindi cha miaka miwili iliyosalia, hasa masuala ya usalama, bajeti, miundombinu na mipango mingine. Rais Macron alikuwa na mikutano ya pamoja na Tony Estanguet pamoja na rais wa IOC Thomas Bach nje ya mkutano huo ambao ulijumuisha maafisa mbalimbali. Timu ya soka ya wanawake ya Uingereza imesalia na mchezo mmoja kufanikiwa kutinga fainali ya michuano ya Ulaya, yani Euro 2022, mbele yao wakiwa Sweden ambao nao pia wanataka kuweka historia hapo kesho kwenye uwanja wa Wembley. Ni mara ya 9 kwa Sweden kufika katika hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo ya Ulaya, huku Uingereza yenyewe ikiwa imeshafika hatua hiyo mara 4. Kwa upande wa Ujerumani yenyewe leo ilifanya mazoezi West London ili kujipanga na mchezo wao wa nusu fainali siku ya Jumatano ya michuano ya Ulaya kwa wanawake. Timu hiyo itakuwa inasaka kuweka historia ya kutinga fainali kwa mara ya 9 ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kutolewa katika robo fainali ya kombe la dunia mwaka 2019 na Ulaya 2017. Ushindi wa Athing Mu wa mbio za mita 800 umewezesha kufanikisha medali tatu katika siku ya mwisho ya mashindano ya riadha ya dunia nchini Marekani na kuifanya Marekani kuvunja rekodi ya kuwa na medali nyingi zaidi duniani. Mnigeria Tobi Amusan katika mbio za mita 100 kuruka vihunzi na Msweden Mondo Duplantis pia walivunja rekodi za dunia katika siku ya mwisho ya mashindano. Mu pamoja na timu za wanawake na wanaume za kupokezana vijiti za mita 400 pia walishinda na kutoa medali ya dhahabu. Na tumalizie na Tour de France. Jasper Philipsen ameshinda hatua ya mwisho ya Tour de France jijini Paris Jumapili, wakati Jonas Vingegaard akivuka mstari salama kujihakikishia ushindi wake wa kwanza kiujumla. Philipsen alipata ushindi wake wa pili katika mashindano haya wakati alipompita Dylan Groenewegen katika mita kadhaa chache za mwisho. Katika mbio hizo, Dylan alishika nafasi ya pili huku Alexandra Kristoff akijiandikishia nafasi ya tatu. Ni hayo katika michezo ya Duniani Leo.
Shukrani Idi Ligongo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vingine kwa njia ya redio, ambapo hivi leo mwenzangu Kenneth Bwire, miongoni mwa habari anazoangazia ni pamoja na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Russia katika nchi za Africa. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine.